Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, leo ni Machi 26 ya mwaka 2024. Zimebaki siku 4 kuelekea katika mchezo wa Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yako mengi zaidi ambayo yanajadiliwa mitaani kuhusiana na mchezo huu wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kila siku linazaliwa jipya, kila siku mijadala inazidi kutaradadi kwa sababu hii ni mechi kubwa kabisa ambayo tutakwenda kuishuhudia Machi 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Bro Computer, nikukaribishe kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna nini? Kupitia kwenye ukurasa wa mchambuzi wa Hans Rafael naye akaweza kutoa taswira yake kuelekea katika mchezo huu. Hans Rafael kutoka Wasafi FM ameweza kuandika, watu wengi hapa Bongo wanahofu na Peter Shalulile, Zwane, Mokoena na Sinirino, wakihisi hao ndo wachezaji hatari wa Mamelodi kuelekea katika mechi ya Jumamosi. Ila niwaambie ukweli, Mamelodi ni Marcelo Allende. Huyu bwana mdogo raia wa Chile mwenye umri wa miaka 24 ndo roho ya Mamelodi. Kwenye kikosi cha Mamelodi, Marcelo Allende anatumika kama center midfielder, huku pembeni yake akilindwa zaidi na Teboho Mokoena. Hivyo muda mwingi Allende anaamua timu nzima icheze vipi. Yeye ndo mtu hatari kwenye eneo la kiungo. Yeye ndo Aucho wao. Yeye ndo Enzo wao, a deep midfielder au deep playmaker. Wananchi, kabla ya kuichunguza Mamelodi, tafuteni kwanza njia sahihi ya kumzuia huyu mchawi wa Chile mwenye thamani ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania. Ndivyo ambavyo ameandika Hans Rafael Mombeki kwamba kuna mchezaji Young Africans yapaswa kuweza kumchunga kweli kweli kwa namna ambavyo yeye amejaribu kuweza kuitazama Mamelodi Sundowns. Sasa Priva Biudishayo hakukaa kimya, naye akaweza kumjibu Hans Rafael kwa kuweza kuscreenshot posti ya Hans Rafael na kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akaweza kuandika, kijana wangu, acha nikupe changamoto kidogo kwenye mjadala wako. Salamu bwana Hans. Kwanza asante kwa maoni yako na tahadhari yako. Ni kweli Mamelodi ina wachezaji wazuri na wakubwa kama sisi tu. Lakini unapozungumzia mchezaji kuna maeneo mawili sana ya muhimu, asasa miguu yake na matunda yake na sanaa yake mguuni, yaani takwimu. Sasa nina maoni tofauti kidogo na wewe kuhusu eneo la huyo mpinzani wetu Allende. Muda mwingi anacheza kama kiungo mshambuliaji au winga wa kulia au kiungo kwa upande wa kushoto au kulia. Tukianza au tukitazama takwimu zake kulingana na eneo analocheza, mechi 9 msimu huu amecheza kama kiungo mshambuliaji na amefunga bao moja pekee kwenye eneo hilo.
Na mechi 6 ametumika kama kiungo wa kati. Ukimuona kama center midfielder basi ujue sio mechi ngumu, hivyo wanaongeza idadi ya viungo wabunifu attacking players kwenye eneo la kiungo. Ni mchezaji mzuri wa kiwango cha kawaida tu, sioni tofauti kivile na Bruno wa Singida. Tena mimi nadhani Bruno ana impact kubwa kuliko Allende. Ligi kuu ya Saudi ana goli moja tu licha ya kucheza kama kiungo mshambuliaji kwenye mechi 12. Anajua ball sana, lakini hatuwezi kuhangaika na mchezaji mmoja mmoja kuweza kumzuia. Yanga imeshapita hizo level, tunacheza dhidi ya timu za mpinzani na mchezaji na sio mchezaji mmoja mmoja. Angekuwa factor kubwa, factor player labda, lakini sio kwa mchezaji ambaye hana hata magoli 5. Whatever atafunga au hatofunga, lakini hatumdharau mchezaji mmoja, wote tutazuia kimbinu. Pili, hebu tupumzisheni sasa kidogo. Makala nyingi zinaandikwa na ni kama mnawatisha mashabiki wetu waje na hofu uwanjani. Hebu tumieni muda mwingi kabisa kuleta wachezaji wetu kama ambavyo mnawareti wachezaji wa Mamelodi Sundowns. The way mnaipamba Mamelodi, ningependa pia muipambe na Yanga kulingana na takwimu zetu. Tuna takwimu bora kabisa, lakini cha ajabu hamzitoi. Mmewekeza kwenye ajenda za kuwa na leti Mamelodi, hatutaki mtupendelee, lakini mnataka kutuambia hatuna cha kuandika kwenye eneo positive. Salam Hans Rafael Mombeki ameweza kuandika hivyo. Priva Abiudishayo akaweza kumjibu Hans Rafael Mombeki baada ya kuandika Hans kwamba Young Africans wamtazame sana Allende, na Priva akamjibu kwamba Young Africans haimtazami mchezaji mmoja mmoja, bali inazuia timu nzima ya Mamelodi Sundowns kutopata mwanya kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, kwa namna ambavyo umeitazama hii vita ya Hans Rafael pamoja na Priva Abiud Shayo, majibizano haya ambavyo yameweza kutokea, kwako na maoni gani? Je, ni sahihi Hans Rafael kuweza kuwapa tahadhari Young Africans, na kwa namna ambavyo amewapa tahadhari, je, kuna faida gani ambayo Young Africans wanaipata? Lakini pia je, ni sahihi Priva kuweza kumjibu Hans Rafael kwa kile ambacho amekiandika juu ya mtazamo wake na kitu ambacho ameweza kuandika Hans Rafael, kwako una maoni gani? Na kitu ambacho ameweza kuandika Priva Abiud Shayo, kwako una maoni gani? Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo, kuwa nasi na kuweza kuchagua kituo namba 1 kabisa cha burudani na michezo ni J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni tunapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na chimbo jipya ni Big Shangwe. Fika kuweza kupata ofa mbalimbali ambazo zinatolewa hivi sasa kuelekea katika kipindi cha sikukuu ya Pasaka na sikukuu ya Idi. Ofa babu kubwa, saluni ya kike unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania, lakini pia unaweza kubodre nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 tu. Lakini saluni za kiume unakwenda kunyoa mtindo wote ule ambao wewe unahitaji kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Unaweza kuweka Wave Magic Black kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Kuosha saluni za kiume ni bure kabisa, ni wewe tu chaguo lako. Tembelea ofisi yoyote ambayo ipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, Shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.